Jini Kursan aliendelea kutulia pale. Alikuwa akisikiliza neno ambalo litakalokuwa linatoka kwa mpenzi wangu Allen, ili aweze kusema ni maamuzi gani ambayo ameyafuata na ni maamuzi gani ambayo ameyachukua. Allen alifikiri sana, lakini alikosa jibu la kusema. Sasa bwana Allen pale ilibidi aanze kuongea tena akimbembeleza Kursan ili aweze kumbadilishia mawazo. Kursan, hebu nikuombe kitu kimoja. Mimi naomba wewe uongee hata na hao wazazi wako waweze tu kunikubalia kwamba mimi niendelee kumuoa mpenzi wangu, kwa sababu siwezi nikakuacha wewe. Aida mwenyewe hana shida, Aida hana shida. Lakini tunachohitaji ni kutekeleza ndoto yetu. Tufikie tu katika ndoto yetu ile ambayo tulioapiana katika upenzi wetu kwamba tutakuja kufunga ndoa. Allen, sihitaji maongezi mengi zaidi. Kama umeshindwa, naomba uniambie. Na kama unaona vipi, tuondoke twende ukaongee na wazazi wangu wewe mwenyewe. Twende ukaongee nao, alafu uambie hayo unayoniambia mimi. Kursan, wazazi wako wanajua nini kuhusu mimi? Wazazi wako wanajua kitu gani ambacho tumeongea hata kabla? Wazazi wako hakuna wanachojua zaidi yangu mimi na wewe. Sawa, sasa kama ndo hivyo, kwa nini tuwalazimishe kuwapeleka wazazi nao wahusike katika mambo haya? Wewe nisikilize. Toka mwanzo mimi nilikwambia kwamba mambo yangu yote yanayoendelea wazazi wangu wanajua kinachoendelea. Kwa nini lakini nalazimisha kumuoa? Au hebu nisikilize. Basi kama unaendelea za harusi yako, ndoa yako ambayo uliyoamua kuifanya, sawa. Bye bye. Msikilizaji, Kursan sasa pale alianza kuondoka na kumwacha Allen akiwa amekaa pale. Alivyoanza kutembea kwa mwendo wa mikogo akiondoka eneo lile, ilimshtua sana mpenzi wangu Allen na hivyo kufanya muite. Kursan, njoo, njoo kwa. Kursan aliendelea kutembea. Ilimbidi sasa Allen asimame na kuanza kumkimbilia Kursan mahali alipokuwa anaenda. Alimshika mkono na kumbembeleza kwamba naomba urudi sana. Kursan alikubali kurudi, akaja akakaa pale. Hebu niambie. Nielekeze sasa. Umeamuaje? Mi bwana, nimekubali tu kwenda kuambia wazazi wako kwamba mimi naendelea kumuoa Aida. Sababu sidhani kama Aida atajisikia vizuri akisikia kwamba eti tunaahirisha ndoa yetu kwa sababu ambazo sijui nitamueleza sababu gani. Kwani Aida hajui kwamba wewe unapata pesa kupitia njia gani? Yeye hajui. Si anajua kabisa kwamba wewe unapata pesa kupitia njia gani. Sasa atawaza kitu gani kama akiwaza hivyo? Si atakuwa anajichanganya tu, kwa sababu Aida anajua kila kitu. Ni kweli anafahamu. Lakini mimi niko tayari kuongea na wazazi wako. Wazazi wako niliwaona ni watu wastaarabu sana. Wastaarabu, twende. Msikilizaji, pale sasa Allen aliamua kunyanyuka na kwenda mpaka kwa wazazi wa Kursan ili mradi tu aweze kutetea habari ya ndoa yake mimi na yake na mimi. Walipanda kwenye gari wakarudi kule nyumbani kwa wazazi wa Kursan. Baba, kama mlivyosikia, najua mlikuwa mnasikia vizuri kinachoendelea. Huyu hapa nimemleta. Anasema anataka ongea na nyinyi. Aha, kijana unataka usemeje? Bana baba, mimi nimeona kwamba mambo ambayo alioniambia rafiki yangu huyu Kursan, nimeona ni mambo ambayo kwa kweli ni magumu sana. Mimi ningeomba tu mniruhusu mimi niweze kuoana na mpenzi wangu, tufunge ndoa, lakini masharti yenu mengine mimi nitaendelea kuyasikiliza. Kwani mwanzoni mliongeaje na Kursan?
Si alikueleza kabisa kwamba mbaki kwa wapenzi? Ndio, tuliongea hivyo, lakini sikujua kama anamaanisha kwamba tusioane. Kwa nini ni maana ya kubaki kuwa wapenzi? Mimi sikutia akilini mwangu hilo jambo. Hiyo shauri ni ya kwako. Hiyo ndoa haipaswi iendelee, na kama umeshindwa utueleze na sisi tufuate hatua zetu zinazofuata. Baba, ndo maana mimi nimekuja huku niwaambie kwamba mimi siwezi kumwacha binti. Sijakwambia kwamba unamwacha binti. Kwani sisi tuna shida? Hatuna shida yoyote. Wewe ndiwe ambaye ulikubali. Ulikubali kuingia katika masharti ambayo uliyopewa, ukakubali kwamba mtabaki kuwa wapenzi. Sasa shida yako ni nini? Basi mimi ningeomba basi kama kuna mali ambayo mnataka mchukue muichukue tu, lakini mimi nikafunge ndoa. Sio kama kuna mali. Sisi tunajua mali ambayo ni ya muhimu kwako wewe. Hatuna shida na magari, nyumba na vitu kama hivyo. Kuna shida yetu ambayo tunaifahamu, hiyo ndio tutakayoichukua. Ondoka hapa. Baba, ondoka hapa. Msikilizaji alifukuzwa pale. Allen alitoka pale sasa akapanda gari yake na kurudi nyumbani. Hali ile wakati anatoka kule, Kurusani alikuwa amekasirika sana. Alionyesha hali ya kukasirishwa sana na maneno ya Allen. Lakini pamoja na hayo yote, Kurusani alikuja nyumbani na kunieleza kinachoendelea. Kurusani na yeye kabla hata Allen hajafika, Kurusani alikuwa ameshafika. Mpenzi wako ameamua kwamba hataki masuala yote yanayohusiana na msaada wetu. Kwa hivyo kuanzia sasa tunamwacha na vitu vyetu vyote hivi tutavichukua ambavyo tulishawahi kuwapa. Bye bye. Asikia shoga. Sikia basi shoga yangu. Shoga yangu sikia bwana. Amekataa nini bwana? Hebu njoo bwana. Unataka kusemaje? Mimi nakwambia bwana, hamna kisu ya kuchukua kitu bwana. Sisi tumekubali msaada, wewe usiogope, mimi nitajua nafanyaje mpaka akubali. Basi sasa sikiliza, nikwambie na wewe. Kama mnataka habari hiyo ya msaada wetu uweze kuendelea, msije mkafunga ndoa. Akija hapa mshawishi, muahirishe habari ya ndoa yenu. Bye bye. Ngoja wewe. Oh my God. Kurusani alikuwa ameondoka. Ale naye alifika pale nyumbani akiwa hai hai vibaya mno. Aliingia kwangu na kuanza kuongea na mimi. Ukweli alianza kuniambia vitu ambavyo tayari nimeshaambiwa. Nilimwambia hayo yote tayari Kurusani amefika ameniambia. Ameshakwambia? Ndio ameniambia. Amekuja saa ngapi huko? Amekuja sasa hivi, ametoka wakati unaingia na yeye ndo alikuwa ametoka muda si mrefu. Aha. Sasa tunafanyaje? Wanakataza kwamba eti mimi na wewe tusifunge ndoa tubaki kuwa wapenzi. Hilo gumu. Mimi nikwambie kitu. Tutoroke. Tuondoke twende tukae sehemu nyingine afu tufunge ndoa yetu afu tutarudi. Mpenzi wangu, sikiliza nikwambie. Jamii ya kijini unavyoelewa hawawezi kushindwa kuja mahali popote. Hata wakati ambapo sisi tutakuwa tunatembea, unaweza ukawakuta wako hapo hapo. Unaweza ukawakuta sisi tunaondoka afu hapo. Na unaweza ukaamua kufanya mambo makubwa sana. Sikiliza, mahali tulipofikia, tumepeleka pesa zetu zingine ziko benki. Biashara tumefanya, watachukua biashara, watafanyaje? Pesa zingine tumewekeza kwa ndugu zetu. Wakichukua hizo huku tunaendelea na maisha yetu. Hamna isha yoyote. Sisi twende tukafunge ndoa. Tutarudi chini sana, lakini ujue kiuchumi. Tutaenda chini sana. Mpenzi wangu, mimi nakwambia. Na zaidi sana wanaweza wakatufanyia kitu kibaya kwenye maisha yetu. Na nilikwambia toka awali kwamba mahusiano na huyu jini huyu yataanza kuleta matatizo mbele, hasa kwenye penzi letu. Na sasa hivi sio penzi tu, wataingia mpaka kwenye mali kwa sababu wanahusika sana na utajiri wetu. Allen, A square haiwezi kuishia kwenye upenzi tu. Haiwezi kuishia kwenye uchumba pekee. A square, A kipeo cha pili, lazima iende zaidi ya uchumba. Hatuwezi kuishia kwenye uchumba peke yake. Lazima tukafunge ndoa. Tuondoke, twende Machame. Tukifika Machame, tutafunga ndoa yetu haraka iwezekanavyo. Wakati wao wanaendelea kuhangaika na kututafuta hapa mjini, tutakuwa tumeshamaliza. Una uhakika kwamba tutafika Machame kabla hawajatupata? Mimi naamini tunaweza tukafanya maombi. Hawezi, majini hawezi kusogea sehemu zenye maombi. Kumbuka lakini una vitu vyao vingi sana. Haijalishi. Mungu ni mweza wa yote. Tutafanikiwa tu. Yaani unahitaji vitu viwili kwa wakati mmoja. Unahitaji msaada wa majini na hapo hapo unahitaji msaada wa Mungu. Kweli Mungu atasikia maombi yako? Allen, ninachokijua ni kitu kimoja. Lazima tuende Machame. Tukifika Machame tufunge ndoa, turudi huku. Lolote litakalotokea, I'm ready and we have to be ready, all of us. Niko tayari kwa chochote. Na tunapaswa tuwe tayari kwa chochote sisi wote. Tukafunge kwanza ndoa, mengine yote tutajua mbele ya safari. Aida, unajua una imani sana. Lakini cha ajabu imani yako hukuitumia katika kutafuta pesa. Imani yako unaitumia katika kulinda pesa zilizoletwa na majini. Yaani majini yameleta pesa, alafu wewe unataka utumie mbinu ya kuzilinda. Lakini imani yako hiyo hukutaka kuitumia kabisa kwenye kuzitafuta hizi pesa. Napo ndo unaponishangaza. Kwa hiyo unatakaje? Au na umeridhia kwamba tusifunge ndoa? Sijasema hivyo, bali naamini sana kwamba hatuwezi kufanikiwa kufika huko. Najua vitimbi vya majini. Usikute hata hapa tulipo bado anatusikia tunachoongea. Haiwezekani. Nimekwisha kufanya maombi. Na mimi nimempigia simu mama yangu. Mama anafanya maombi sana kwa ajili yetu. Niamini mimi. Kwa hiyo mama yako anafanya maombi ili kulinda mali ambazo zimeletwa na majini na mikataba yetu ambayo tulikubaliana sisi awali. Mama yako yeye ndo anaomba sasa ili kuilinda. Kwa nini hakuomba wakati ambapo tunahitaji pesa? Kwa nini hakuomba ili kwamba pesa zetu zitokee ziwe nyingi kabla ya majini? Allen, acha kuweka ugumu katika shughuli hii. Acha kuweka ugumu katika mambo haya. Please, naomba tuondoke. Sitaki mimi usumbufu. Na hii haina kulala. Haina kulaza damu. Inabidi tuondoke leo leo. Tuondoke, twende nyumbani. Twende kwetu Machame. Tutafunga ndoa huko huko. Sawa, lakini mimi nilikwambia toka awali kuhusu mambo haya. Hukutaka kunisikiliza. Sikiliza nikwambie, sio muda wa kulaumiana huu. Sio muda wa kulaumiana huu. Huu ni muda wa kwenda kutekeleza azma yetu ya kufunga ndoa. Kwa hiyo tukifika kule ndoa inatangazwa. Itangazwe isitangazwe, tutafunga ndoa hata kama iwe ya aina gani. Lazima tufanye hivyo. Na wageni ambao tuliowaalika wakijua kwamba ndoa tunaifungia hapa Dar es Salaam inakuwaje? Msikilizaji, pale sasa alipoongea vile, ilibidi sasa mimi nikae nivute pumzi kwanza na kufikiri. Ni kweli tulikuwa tumealika watu ambao tunawaheshimu sana. Tutawaambiaje? Anyway, sikia Allen, tutawapa taarifa. Maji yashamwagika, hayafai kuzoleka. Tuondoke twende, tutawapa taarifa. Na hakuna kitu chochote kitakachoharibika. Tutatangaza hata mpaka redioni na kwenye matelevision, kwa sababu uwezo upo, pesa ipo, Mungu ametujalia. Unamzungumzia Mungu kwenye nini? Mungu ametujalia, tuna hela, tunaweza tukafanya chochote kile. Hizi ambazo zimesababishwa kupatikana na Kursani au kuna zingine ambazo Mungu ameleta? Wewe bwana, mimi ninachojua mambo yote, vitu vyote huku duniani ni vya Mungu. Lakini alikuwa hajapanga kwamba vije kwetu kwa wakati huu. Huenda alikuwa amepanga baadaye. Haijalishi, Mungu ni mwingi wa rehema. Twende, twende Machame. Msikilizaji, pale sasa mimi nilikuwa na power ya kuongea. Nilimshawishi Allen na Allen alikubali. Hatukupoteza muda, haraka sana tulijiandaa na kutoka na kuchukua gari. Tulipanda gari na kuanza kwenda Kilimanjaro. Tulipofika Chalinze, gari iliharibika pale pale. Na ulikuwa ni usiku muda huo. Tunafanyaje? Tuliangalia sehemu ambapo kulikuwa na karakana jirani. Tulienda pale na gari yetu ilitengenezwa ikawa vizuri kabisa. Tulianza safari tena. Tulienda Lakini tulipofika Korogwe gari iliharibika tena. Hapo sasa ilikuwa imefika mida ya saa 8 kasoro usiku. Usumbufu wa gari ulitufanya tutembee muda mrefu sana hapo njiani. Tulitafuta sehemu, tukaita fundi akaja pale kututengenezea. Tulipata connection pale pale kwa watu kwamba tunaweza tukapata fundi, na fundi akaja. Tulimpigia simu fundi, kweli alikuja pale akaanza kutengeneza gari. Halikufaa mpaka inafika saa 12 asubuhi. Kidogo wakati tunaendelea, gari inaendelea kutengenezwa pale, na sisi hapo tumechoka, tumekaa pembeni. Tuliona hapana, haiwezekani, ngoja twende katika mgahawa mmoja hivi, twende tukapumzike pale tupate angalau chai. Tulifika pale, tuliagiza supu. Tukawa tunakunywa supu pale na chapati. Gari ikiwa inatengenezwa kule. Tukiwa tumekaa pale, alikuja dada mmoja ambaye tulikuwa tumfahamu. Alikaa meza moja na sisi. Lakini kidogo pale tulimuomba, please dada, samahani, kuna mambo tunataka tuongee, kama hautojali tunaomba ukae meza ya pembeni, samahani lakini. Ah, hamna shida, hamna shida, ala mtu wasiwaze. Ah, nyinyi ni mtu na mpenzi wake? Ndiyo, sisi ni wapenzi. Samahani sana lakini. Ah, hamna shida, hata usiwaze, mimi mwenyewe naelewa. Watu mkishakuwa mapenzi kuna muda mnataka mle huku mkiwa mnaongea mambo yenu ya kujenga, mambo yenu ya kimapenzi. Basi nashukuru dadangu kwa kunielewa. Poa, hamna shida. Yule dada alikaa pembeni kwenye meza ambayo ilikuwa jirani. Kwa jinsi alivyokuwa hakuonyesha kama yuko busy na sisi hata kidogo. Na yeye aliagiza chakula pale, ilikuwa ni supu, na yeye aliagiza akaletewa vitu vyake vyote alivyohitaji, akawa anakunywa pale na sisi tukawa tunakunywa pembeni hapa. Tuliendelea sasa na kutafakari habari ya ndoa yetu ambayo tayari imeanza kuingiwa na matatizo. Usikute alafu hata ya matatizo gari inavyosumbua hivi. Usikute pia Krusani ndo anasababisha ujue. Sikia nikwambie mpenzi wangu. Usingize hata hayo mawazo kwa kweli. Maana hii gari ni mpya. Haina hata muda mrefu. Lakini vitu vyenyewe ambavyo vinaharibika havieleweki. Isije ikatokea sasa kwamba ni kweli anaanza kufanya mambo yake kabla hatujafika. Mungu atuepushe jamani. Mungu atuepushe jamani na mambo haya. Mungu wangu wewe. Msikilizaji, tulikuwa tunaongea na muda huo tulikuwa tunaendelea kunywa supu yetu taratibu pale. Kidogo simu iliingia. Tulipoitazama ilikuwa imeingia kwenye simu ya Allen. Simu ilikuwa inatoka kwa yule fundi. Hello. Hello fundi, vipi? Imekamilika hiyo? Hapana bwana, kuna kifaa tumekiona hapa kimeharibika. Ndo tumemwagiza mtu ameenda kukichukua Chalinze, lakini kwenye mida ya saa 5 hivi kitakuwa kimeshafika. Wewe, kwa hiyo kimeenda kuchukuliwa kifaa Chalinze, ina maana Korogwe yote hii hamna? Hapana, kwa sababu hapa inauzwa bei ghali sana, tukikufungia unaweza usielewe. Tumeenda kukiagiza kwenye duka letu la ambalo liko Chalinze, wanauza, wanatuuzia kule tunauza bei nzuri. Kwa hiyo tunakufungia hapa kwa sababu tayari umekuwa mteja wetu toka usiku, kunakuwa hamna shida. Kwa hiyo umesema mpaka saa 5. Ndio saa 5. Alafu kikisha maliza pale saa 5 hiyo kinafungwa kwa muda gani? Hiyo hapo kisha kuja hapa ni chapu tu, ndani ya dakika 10 15 kitakuwa kimekamilika kila kitu, sababu hamna kazi nzito kikisha kuja. Basi poa. Sawa, hamna shida. Msikilizaji, pale sasa safari ilikuwa imeingia gundu zaidi. Hatuwezi kuondoka hiyo saa 1 ambayo tulitaka. Lakini saa 5 hiyo pengine hapo tungeondoka saa 6. Tulipiga akili yetu pale, tukashauriana mimi pamoja na Allen ya kwamba ile gari tuiache, tutafute sehemu sahihi na salama, tuiache alafu itengenezewe pale. Tutafute kijana tumwagize ambaye tunamwamini akae na ile gari na mafundi pale iangalie wakati inatengenezwa, alafu sisi tupande usafiri mwingine wa public, yani usafiri wa umma, ili tuweze kufika Machame. Hiyo gari tutaifuata siku nyingine. Wakati tunaongea pale kidogo, yule dada aligeuka akatuambia, akaanza kutuongelesha. Dada, samahani, najua mambo yenu hayanihusu, lakini sijui ni umbea au ndo nini, lakini kuna kitu nimesikia hapo afu naona nina msaada nacho. Kitu gani? Nimesikia mnaenda Kilimanjaro Machame na mnahitaji mchukue usafiri mwingine. Mimi nina gari yangu afu niko mwenyewe. Nawaomba kama hamtojali tupande wote tuondoke, kwa sababu mimi mwenyewe naogopa sana kutembea njiani. Kwani unatokea wapi? Mimi natokea Bagamoyo. Sipendi sana kutembea mwenyewe, lakini nimeangalia na haraka, alafu nimeangalia mtu wa kuenda naye mpaka Arusha, lakini nimemkosa. Kama nyinyi mko tayari twendeni tu niwape lift, msichukue hata usafiri. Gari yako iko wapi dada? Iko nje hapo, tukimaliza kula hapa twendeni basi. Haya basi, ngoja sisi tushauriane hapa tutakujibu. Haya, itapendeza sana. Pale sasa sisi tuliingia katika mjadala, mimi na Allen. Tuliona ni jambo zuri kweli kupanda gari ya huyo dada ili twende naye, atuache sisi Moshi akielekea Arusha. Tulimpigia simu rafiki yake na Allen ambaye alikuwepo pale Korogwe. Tukamweleza hali halisi, akasema yeye ana kijana ambaye anaweza kukaa kwenye hiyo gari kuhakikisha kwamba inakuwa salama, hakuna kifaa kinapotea. Basi alikuja pale tukamuunganisha na yule fundi kwenye karakana yake, kila kitu. Tukamwambia mtu ambaye ataisimamia ni huyu, alikuwa ni huyo kijana ambaye aliyeletwa na nani? Na huyo rafiki yake Allen. Tuliondoka pale sasa sisi tukatoka na yule dada na kupanda gari yake aina ya Harrier. Tuliingia pale, ilikuwa ni mpya kabisa. Tukapanda. Sasa hapo safari ilianza kutoka Korogwe kuelekea Arusha, wakati sisi tukiwa na ratiba yetu ya kuishia Machame. Tulipotembea na ile gari, kweli muda si mrefu tukafika Mombo pale. Yule dada alisimamisha gari na kusema anapenda anunue nyama. Alichukua nyama choma pale Mombo. Alichukua za kutosha akatugea na sisi. Tukaanza kula zile nyama. Tulianza kula nyama pale pale ndani ya gari. Stories zikiwa zinaendelea. Japokuwa alikuwa amekaa mbele, sisi tuko siti zinazofuata za nyuma, lakini story ziliendelea kama kawaida. Alikuwa amefunga vioo, sauti ilikuwa inajaa mle ndani, tulikuwa tunaelewana vizuri tu. Alikuwa ameweka mziki wa sauti ya chini kwa sababu tulikuwa tunaongea. Story mbalimbali ziliendelea huku tukiwa tunaendelea kutafuna nyama choma na soda ambazo alizokuwa amechukua pale Mombo. Dakika zikiwa si nyingi sana tulifika Hedaru. Kufika Hedaru, story zikiwa zinaendelea, niliangalia pembeni nikamuona Allen akiwa amekwisha kushikwa na usingizi. Sikuwa na shida. Niliegemea na mimi nikawa napiga story na yule dada huku nikiwa nimeegemea kwenye kiti kile cha gari. Baadaye nilijikuta nikiwa kwenye usingizi, sijui kinachoendelea. Ni baada ya muda mrefu ndipo nilipozinduka. Mahali tulipozinduka tukiwa ni mahali ambapo nilipoangalia niliona kabisa hii sehemu kwamba tulishawahi kufika siku moja. Msikilizaji, ilikuwa ni kwenye lile jumba nyumbani kwa kina Kursa. Pale pale mimi nilianza kustuka, tumefikaje hapa? How? Sisi safari yetu ilikuwa inaenda Kilimanjaro. Tumefikaje hapa? Yule dada hakuwepo pale kwenye ile gari tena ndani. Ile gari ilikuwa imepaki, sisi tuko wenyewe pale ndani. Lakini mazingira ni yale yale ya nyumbani kwa kina Kursa. Niliogopa sana, nilianza kumwamsha Allen ambaye alikuwa bado amelala. Allen, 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 We, nini bwana, vipi? Ajali au nini? No, bora hata ingekuwa ajali. Just look outside. Jaribu hebu kuangalia nje. Kuna nini kwani? Haya, hebu angalia. Allen pale akiwa na anakuna kuna macho yake kutokana na hali yake ya usingizi. Alianza kuwa kama anavuta taswira fulani hivi. Anavuta kumbukumbu ya kilichoendelea. Wewe Aida, tumefikaje hapa? Ndio hicho sasa nilichokuwa nashangaa na mimi. Ndio nilichokuwa nashangaa, tumefikaje hapa? Mimi nilikuwa nimelala. Na wewe umelala, tumefikaje hapa? Hapa si nyumbani kwa kina Kursan hapa. Yeah. Na mimi naona hivyo. Yule dada ambaye alikuwa ametupakia yuko wapi? Sijui. Mimi nilikuwa nimelala kuamka simuoni. Aida, unaona sasa? Tunafanyaje sasa? Ndio naona tunafanyaje? Tumechezewa mazingira ambayo sio. Kwa tumepanda gari, badala ya kupanda gari ya kwenda Kilimanjaro, tumepanda gari ya kuturudisha Dar es Salaam bila sisi kujua. Ina maana pale nini sasa kimeendelea? Kwa hiyo yule dada, lakini sisi tulienda mpaka tukafika Mombo tukala na nyama. Tulienda tukafika mpaka Hedaru. Yeah, ndio tulifika. Imekuwaje tumefika huku badala ya kufika Kilimanjaro? Mimi mwenyewe sijui. Hapa cha msingi tushuke hapa, tumtafute mtu aliyetuleta hapa, tumuulize ametufikishaje hapa. Wewe hujastuka kitu mpaka sasa hivi. Inawezekana yule ni mjumbe aliyetumwa na Kursan, hatuwezi kumuona tena hapa. Cha msingi kabisa hapa, labda tujaribu kupanda ngazi tufike kwenye floor ambayo ni nyumbani kwa kina Kursan, tuweze kuangalia kama tukiwaona tuombe msamaha. Wewe wanaweza wakatua. Unafikiri option nyingine ni ipi sasa hivi? Chaguo jingine hakuna sasa hivi zaidi ya kwenda kuomba msamaha. Tena tushukuru wametuleta hapa. Vipi kama wametupeleka huko kwenye maisha yao mengine ya ujinini huko, tofauti na huko ambapo kuna watu wanadamu wa kawaida wanaishi. Allen, mimi siko tayari. Sisi tushuke, tutafute usafiri mwingine, tuende turudi nyumbani kwetu, kisha tupange safari yetu upya kwenda Machame. Hivi kweli Aida hukomi? Wewe ulikuwa umeenda mpaka umefika Hedaru. Tumefika Hedaru afu tumerudishwa hapa. Alafu bado tena unataka uendelee kubishana na kiumbe cha aina hiyo. Hustuki tu. Vipi sasa wakati huo akikusababishia ajali na kufia njiani? Allen, mimi naogopa. Na wewe umefika kuingia na hofu sasa. Wewe si ndio ulikuwa mjeuri wewe? Tushuke tupande juu tukaongea nao. Hamna kitu kingine. Na tuombe Mungu tuwakute. Sasa sijui tutakuta katika hali gani. Basi twende. Msikilizaji, pale sasa sisi tulishuka kwenye ile gari tukaanza kupanda ngazi kufika kule juu. Kweli tulifika katika floor ile ambayo ndio floor ya kina Kursan. Tulipofika tu tulikuta wadada wawili walipokuwa wamesimama. Kabla ya kuingia kwenye mlango wa kuingia moja kwenye vyumba vya floor ile, tulikuta wadada wawili wakiwa wamesimama kwenye mlango mmoja upande huu mmoja upande huu. Mdada mmoja alikuwa ni yule ambaye alikuwa ametupakia kwenye gari. Alikuwa yuko makini sana kutuangalia. Sura lakini tulipoitazama zilikuwa sura zao zinataka kufanana wote wawili. Tuliwasalimia pale, hawakuitikia. Hiyo haikutuzuia sisi kuingia ndani. Tuliingia na kwenda mpaka kwenye sebule ambayo ilikuwa ni sebule ya kina Kursan. Mahali ambapo siku moja tulipokuwa tuko nao pale tulikaa. Sebule ile haikuwa na mtu hata mmoja. Tuliamua kukaa pale ndani.
Tukiendelea kusubiri kwamba kuna mwenyeji atakayekuja. Ilipita zaidi ya nusu saa, hakuna mtu aliyetokea pale. Tuliwaza sana ni nini la kufanya. Wakati tunashauriana kwamba tuondoke, Kursan alitokea pale pale. Niambieni marafiki zangu wajanja sana, watundu, niambieni. Pole na safari. Tulibaki tukiwa tumetazamana. Safi bana, jamani, hebu Kursan, samahani sana rafiki yangu. Tunaomba mtuwie radhi sana na familia yenu. Tunajua kabisa kwamba tumewakosea, ila tunaomba mtusamehe sana. Mmekosea nini? Kursan, usijifanye kama hujui kinachoendelea. Tunaomba sana mtusamehe. Tumekubaliana tu na mawazo yenu ambayo mliokuwa mmesema. Tumekubali kuachana na hizo habari za ndoa. Unaongea wewe mwenzako? Naomba nimwakilishe tu. Sioni sababu ya yeye kuongea katika mazingira haya. Mimi ndio naongea. Kwa sababu ndoa ni ya watu wawili, na kama mimi nimekubali kwamba tumeisitisha, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anayeweza yani ndoa hiyo haiwezi kufungwa kwa sababu inapaswa ifungwe na watu wawili, na mmoja akiwa hayupo tayari hakuna ndoa hapo. Kwa hiyo naomba uelewe hivyo. No. Nahitaji aongee na yeye kwa sababu asipoongea inaonyesha hajaridhia, na hata yeye ni mfaidika wa mali ambazo zinatokana na sisi. Ana fedha nyingi anayo ambayo inatokana na sisi, lazima akubali. Aida, hebu ongea neno Kursan waweze kutusamehe. Nafikiri unaelewa kwamba kama sio hivyo ni nini kitaendelea hapa. Nini? Habari ya ndoa? Mimi niko tayari waniulie humu ndani. Lakini ndoa hiyo hapo mimi sijakubali kwamba hiyo ndoa isitishwe. Sijakubali kabisa. Bora waniulie humu ndani. Ni bora waniue humu ndani, siko tayari. Hiyo ndoa mimi lazima. Allen, umemwona sasa mpenzi wako? Umeona mpenzi wako? Amekataa katukatu. Amesema kwamba yeye hayuko tayari. Hii ina maana kwamba bado ana jeuri. Sasa na sisi tunawaambia tu, lazima mkubaliane nyinyi wawili, ndipo mambo yakae salama. Alafu dada, hakuna kitu cha bure huku duniani. Ulikuwa unafurahi kuchukua pesa zetu, lakini tunapokupa maelekezo yetu wewe hutaki, si ndivyo? Unafikiri nini? Unategemea nini? Sasa utapata adhabu ambayo hutaisahau katika maisha yako yote. Bora hiyo adhabu ije. Bora hiyo adhabu ije. Mimi sitishiwi mimi. Bora mniue, mnifanye chochote. Nijue sipo, lakini sio habari ya kumwacha mimi Allen. Siwezi. Dada, kumbuka hujaambiwa kwamba umwache. Umeambiwa usioane naye, lakini mbaki kuwa wachumba. Kwa nini unachagua chaguo baya sana la kupoteza uhai wako? Bora. Bora tu aisee. Mimi siwezi kubali kukaa na mtu hivi hivi tu aisee, hatufungi ndoa. Fanya chochote unachotaka. Fanya hilo unalotaka bwana. Allen, toka mwanzo tuliongea na wewe. Sio huyu. Tunataka tumruhusu aondoke, tubaki na wewe tuongee na wewe. Baada ya hapo utamfikishia habari kwamba ni nini kinapaswa kiendelee. Sawa sawa. Kwa hivyo kufikia hapa mimi sitaki kumuona hapa ndani, aondoke. Mimi siwezi kuondoka nikamwacha. Siondoki nikamwacha Allen humu ndani. Utaondoka. Msikilizaji, Kursan alinyoshea kidole. Mara moja tu mimi nilijikuta nikiwa niko nje kabisa ya gorofa lile, chini kabisa kule, nikiwa kwenye geti la kutokea kwenye gorofa ile. Jamani, nini hiki? Kufikia pale nilikuwa sina namna. Mimi niliitisha usafiri, nikachukua usafiri nikaondoka moja kwa moja nikarudi nyumbani kwetu. Nilienda mahali ambapo nilipokuwa nakaa mimi. Sikutaka kwenda kule kwa Allen. Nilienda nyumbani ambapo nyumbani kwangu, nikafungua nikaingia ndani nikalala. Nilijilaza kwenye kitanda lakini usingizi haukuja. Nilikuwa na mashaka sana kuhusu maisha ya Allen kwamba yataendeleaje. Hata hivyo nilikuwa na mashaka pia na maisha yangu kwa sababu nimekataa. Lakini nilikuwa nikijipa tumaini tu kwa sababu tayari yule amesema kwamba awali hawakuingia mkataba na mimi bali waliingia mkataba na Allen mpenzi wangu. Niliwaza sana kwamba wataongea kitu gani na Allen. Wataongea jambo gani? Lina athari kiasi gani katika maisha yangu? Basi bwana, kule ndani ya gorofa juu kabisa kabisa alipokuwa Kursan pamoja na Allen, maongezi yaliendelea. Allen, tunahitaji wewe ndiwe utekeleze mambo ambayo tuliyokuambia na sio habari ya mchumba wako. Nilishaongea na wewe toka mwanzo na nilikwambia nahitaji kukusaidia. Mbona mimi sijakubali, sijakata tamaa kukusaidia? Mbona mimi sijakata tamaa kukusaidia? Sijagoma hata kidogo kukusaidia wewe. Lakini wewe unakataa kuendeleza mambo ambayo tuliyokubaliana.
Unajua mimi sio kwamba nimekataa, lakini masharti yako yamekuwa magumu ya kwamba mimi niache kufunga ndoa. Hilo ndo jambo ambalo mimi naliona ni gumu tu, lakini masharti yako mengine sisi mbona tunaishi kawaida tu.
Sasa amua kwamba unafunga ndoa au hufungi.
Mimi hilo nimeshakujibu kwamba sitafunga ndoa tena.
Adhabu gani ambayo unapendekeza tumpe mpenzi wako?
Kwa nini?
Hujui alichokifanya?
Mimi nilidhani kwamba ameondoka imeisha.
Amekuwa mkaidi kwenye kila kitu. Amechukua pesa na hataki kufuata masharti ambayo tunamuelekeza. Amekuja mpaka kupiga kelele ndani ya nyumba hii ambayo ni sehemu ya ibada. Ndugu zetu wanapokuja haya maeneo ni maeneo ya ibada, tunafanya ibada. Ndipo tunapopata nguvu zetu za kufanya mambo mengi sana katika dunia hii. Yeye amekuja kupiga makelele kama yuko huko Uswahilini. Mambo hayo yanapaswa pewe adhabu, mchagulie adhabu.
Kwa kweli mimi ningeona mumsamehe tu.
Tumsamehe? Hapa unaongea na mimi, lakini kuna watu wengine ambao wanaokusikia na ndio watakaotoa adhabu. Ikiwa hutaamua kufanya wewe kusema ni adhabu gani ambayo anapaswa apewe, basi watajiamulia wenyewe na itakuwa ni mbaya zaidi.
Aise. Mimi nashauri mimi kuacha tu kufunga ndoa na yeye. Tayari hii ni adhabu tosha.
Ndio unavyojidanganya hivyo eh?
Mimi nilikuwa naona kama niache tu kufunga ndoa na yeye tuwe tumempa adhabu hiyo.
Wewe usiki na kutoa adhabu. Basi acha. Watachagua wenyewe. Watachagua wenyewe ni adhabu gani wampe. Lakini kuanzia leo hupaswi kwenda nyumbani kwake. Mtawasiliana kwa njia ya simu, lakini usije ukaenda nyumbani kwake wala yeye asije akaja kwako na msije mkakutana. Sawa sawa?
Sasa uchumba wetu utaendeleaje?
Nisikilize. Mimi hapa nipo. Haja zako zote unazozihitaji hata mimi nazihitaji vile vile. Kama ni penzi, hata mimi nahitaji mapenzi. Mapenzi unahitaji, niko tayari kukupa. Au kuna kitu gani ambacho mimi napungua ukilinganisha na Aida?
Hakuna kitu unachopungua zaidi sana ni kwamba yule tumeanzana naye kitambo.
Vipi akifa?
Kursan, naomba usiseme hivyo. Nampenda sana Aida.
Nakuuliza tu kwamba mmetoka naye mbali. Vipi akifa? Akifa leo huwezi kukaa na mpenzi mwingine?
Kursan.
Hayo ni mambo ambayo kwanza hayapaswi kutokea. Hayapaswi kutokea kwani unaamua? Anaweza akafa hata sasa hivi. Hutakuwa na mpenzi mwingine. Naomba unijibu hilo swali. Nitakuwa naye kwa sababu sasa si atakuwa hayupo. Aha. Kwa hiyo unahitaji asiwepo ndipo uwe na mwingine, si ndivyo? Hapana, sijasema hivyo. Sina maana hiyo. Mimi ninachokiomba tu ni kwamba yani sasa mniruhusu basi hata kukutana naye mara moja moja hata kwa wiki. Kwa wiki? Ya, kwa wiki mara moja sio mbaya. Nisikilize. Sio kwa wiki. Sio kwa mwezi. Hampaswi mkutane tena. Kama utalazimisha, basi hutapata fursa ya kukutana naye milele. Kurusani, mbona sasa urafiki wangu na wewe unaanza kuwa matatizo sana zaidi? Badala ya kuendelea kwa urafiki mwema kama siku ya kwanza kwenda mbele, kwa nini sasa hivi unaanza kubadilika hivi na kuanza kuleta matatizo katika uchumba wangu? Hivi wewe ulikuwa unahisi kwamba mimi naweza nikakusaidia tu alafu nisikupe masharti? Sharti dogo tu la kuacha kufunga ndoa linakuletea matatizo. Vipi kama tungekupa masharti makubwa zaidi? What if? Kwanza naomba unielewe. Nakupenda sana. Nakuhitaji zaidi unavyofikiri. Utakula maisha yote ambayo unayofikiri huku duniani. Utapata raha ambazo wanadamu wengi sana ni wachache mno wanaozipata. Lakini nahitaji mimi na wewe tuwe wapenzi. Na kwa sababu mke wako, mpenzi wako yule, mchumba wako ameonyesha jeuri hapa, ndio maana ninakutaka wewe msije mkawa pamoja tena. Wewe ni mpenzi wangu kuanzia sasa. Utabaki kuwa mpenzi wangu daima. Nimemaliza. Una la kusema?
Kwamba Aida tupotezane milele.
Kumbe nimesemaje?
Inamaanisha kwamba sio mpenzi wangu au?
Unafikiri inamaanisha kitu gani zaidi ya hicho?
Kursan, naomba unipe ruhusa kuonana naye basi atakuwa mwezi.
Nisikilize wewe. Ukionyesha utii kwangu utaonana naye kila baada ya miaka 5.
Miaka 5 tena?
Ndio hivyo. Nje hapo haitawezekana. Ni baada ya miaka 5 ndipo mtakapoonana. Baada ya miaka 5 mnaonana. Yaani kama uchaguzi vile.
Ah.
Unataka au hutaki?
Basi mimi nitaomba kitu kimoja. Naomba nikakutane na mpenzi wangu mara moja tu, nimuage. Niongee na yeye tu ili ajue hali halisi kwamba tutakutana na yeye kila baada ya miaka 5.
Kila unaruhusiwa. Lakini si vinginevyo. Usije ukafanya mapenzi na yeye.
Sawa, hamna shida.
Basi Allen wangu bana alitoka pale nyumbani kwa kina Kursan. Alisindikizwa na kuletwa na gari mpaka nyumbani kwangu ambapo nilipokuwa. Gari ilipaki nje ambapo ndani alikuwepo Kursan. Allen aliingia ndani na kuanza kuongea na mimi. Alinieleza kwamba mambo yote aliyoongea kule, na mimi nilimwambia sikubaliani na hayo mambo, tufanye utaratibu wowote ule ili mradi tu tuendelee kuwa pamoja. Allen aliniambia kwamba hilo jambo nahisi haliwezekani tena kwa sababu ameshaingia tayari kwenye himaya ya kijini. Inakuwa ni ngumu sana kuwazidi nguvu kwa sababu aliwaruhusu kipindi kirefu kuwa pamoja. Kwa hivyo wamemzunguka kila kona, ni ngumu sana kuwazunguka yeye tena. Kiukweli nilifikiri sana ni nini kitu cha kufanya. Ni jambo gani ambalo linastahili kufanyika ili niweze kuendelea kubaki na Allen wangu.
Nilimwambia Allen, wewe nenda, lakini mimi naendelea kufanya maombi. Hatuwezi kukutana kwa kipindi kidogo hivyo. Yani kipindi cha muda mrefu hivyo. Lazima tukutane mara kwa mara. Wewe ni mpenzi wangu na sihitaji masiara yoyote. Nilimaliza kuongea na Allen na aliniambia kwamba anasubiriwa kwa sababu gari pale ilianza kupiga honi. Alitoka pale na hatimaye alienda kupanda kwenye gari. Waliondoka, sikujua wameelekea wapi. Huenda nilihisi muda ule kwamba huenda wanaenda nyumbani kwa Allen. Kuanzia pale mimi sikuweza kuwasiliana tena na Allen mpaka ilipopita mwezi mmoja. Allen alinitafuta kwenye simu. Nilipokea, tuliongea na yeye. Nilimuuliza kwa nini nyumbani kwake hapatikani. Aliniambia huwa nyumbani kwake anakuja, lakini alishaelezwa kabisa na Kurusani kwamba hata akiwepo pale mtu yeyote atakayekuja hakuna mtu atakayemuona, labda ambaye ataruhusiwa kuniona. Nikamwambia nyumba ilikuwa zimefungwa, akaniambia ndio hivyo, lakini tunaingia kwa miujiza, tunakuwa tuko ndani hata kama nyumba imefungwa. Allen, kwa hiyo sasa hivi wewe unaishi na Kurusan? Ndio hivyo mpenzi wangu. Naomba ufanye utaratibu wowote ule uje tuonane. Nimekumisi sana Allen. Nitajitahidi sana. Sawa, fanya hivyo. Basi bwana msikilizaji, kilichofuata pale ni kwamba Allen kweli alipata chansi. Alikuja nyumbani kwangu siku mbili baadaye. Nilikuwa na furaha sana kwa sababu nilikuwa nimemisi sana Allen. Ukweli tuliamua kucheza mechi nikijua kabisa kwamba ile mechi ninayocheza na Allen ndio mechi ambayo anayocheza na Kurusani, mwanadada ambaye ni jini. Tulicheza mechi pale kitandani. Ilikuwa ni mechi tamu sana kwa sababu na mimi nilikuwa nina hamu kwa muda mrefu. Zaidi ya mwezi mmoja nilikuwa sijawahi kuseksi. Nilikuwa sijawahi kufanya hayo mambo kabisa kabisa. Tulifanya kwa kuburudishana, kugeuzana, kufanya kila kitu ambacho kinastahili kufanyika. Kiukweli Allen alikuwa anajua kunipa hiyo tamu. Nilienjoy na kuburudika sana. Pale ndipo nilipoapa nikiwa niko Allen akiwa kifuani mwangu. Nikamwambia hakika niko tayari kumuua hata jini Kurusan ili mradi tu niendelee kubaki na wewe. I'm not ready to lose you at all. Siko tayari kukupoteza kabisa kabisa. I can't, siwezi kabisa Allen. Hicho nacho nipata nipa nani mwingine? Utamu huu unaonipa atanipa nani mwingine Allen ukiondoka? Na ndio maana hata Kurusani anakupenda wewe zaidi. Anakuhitaji wewe zaidi kwa sababu anajua kwamba wewe unajua kumfanya vizuri kuliko Kurusan, ndio maana anakuhitaji wewe. Please, baki na mimi daima. Msikilizaji, Allen alikuwa ametoroka kule. Usiku tulikuwa wote pale mpaka asubuhi. Alirudi katika himaya ya kijini. Lakini aliporudi alielezwa ukweli kwamba alikuwa anaonekana kwenye kila kitu anachokifanya. Kurusani alimpokea na kumpeleka katika seble yao na kuanza kumwambia ukweli. Nisikilize nikwambie. Allen, niliona toka unaondoka mpaka unarudi na kila kitu ulichofanya kule, mimi nilikuwepo, niliona. Unajua kwamba umefanya makosa makubwa, lakini dawa yako ni ndogo. Kumbe wewe unaamua kutoroka na kwenda kuendelea kufanya majambo ambalo nilikukataza, si ndivyo? Mi bwana, unajua yule ni mpenzi wangu. Na mimi nani wako? Wewe ni rafiki ambaye kwa hiyo mimi sio mpenzi wako. Ni mpenzi wangu vile vile, lakini mimi nilimisi sana kwa kweli Aida. Unajua Aida, mimi na yeye tunapendana toka zamani sana. Unahitaji tumuue kwanza ndipo uelewe kwamba hayupo duniani, ndipo utabaki na mimi peke yangu. Hapana, msimuue. Unampenda sana Aida? Nampenda sana. Unahitaji aendelee kuishi? Ndio. Hata kama hauko pamoja na yeye? Ndio, hata kama mimi niko mbali na yeye, lakini natamani aendelee kuishi kwa sababu naamini kuna siku tutaonana. Sasa nisikilize. Umeshakosea masharti niliyokuambia usikutane naye na wala usikutane naye kimwili. Na sharti ulilolifanya hili litakufanya wewe ukae mbali na yeye kwa zaidi ya miaka 20 ukiwa huonani na yeye. Unanielewa vizuri, Allen?
Naomba bwana unisamehe bwana, mbona mimi niko kwako bado, yule nimeenda tu kidogo. Nisikilize, sio mimi ninayetoa hizo adhabu, zipo. Kuna wanaotoa adhabu. Kuanzia leo hii wewe huwezi ukatoka hapa tena. Hapa wewe ni hapa, na kazi zako tutakuwa tunazisimamia sisi, na pesa itakuwa inakuja inaingia kwenye himaya ya familia yetu ya kijini. Mpenzi wako mambo ambayo aliyoyapata ameyapata, amefaidi, ni bahati yake. Lakini hata yeye tunaangalia namna, ni kwa sababu tu basi, lakini kuna namna tunaangalia ya kumnyoosha kwa namna nyingine tofauti. Lakini kwa wakati huu tuko na wewe. Hata kuona najua hilo ni pigo kubwa sana kwake. Na kuanzia sasa najitangaza rasmi kwamba mimi ndo mpenzi wako halali. I love you so much, Allen. Mwah. Hey. Mungu wangu. Mambo yalizidi kuwa mabaya kwa kweli. Unajua ni kwa nini nilijua kinachoendelea kule? Pale ndani hali ambapo nilipokuwa ni kama kuliwekwa spika hivi. Mambo yote waliokuwa wanazungumza kule mimi nilikuwa nayasikia. Nilikuwa nasikia kila kitu. Nilikuwa nasikia sauti kupitia kwenye pembe ya ukuta. Mambo waliokuwa wanaongea kule Allen pamoja na kina Kurusani au nani nilikuwa nayasikia. Jambo lile liliniumiza sana, nikajua kabisa siwezi kukutana tena na mpenzi wangu Allen. Miaka 20 ni leo. Ni leo miaka 20. Miaka 20 si hey. Nilifikiri sana, nilianza kulia pale ndani. Kwa kweli nilitokwa na machozi kama vile ni sijui niseme ni kitu gani vile. Yaani sijui niseme ni tikiti maji limekatwa au linaliwa linavyomwaga maji au ni nini. Nililia sana nikiumia kumpoteza rafiki yangu kipenzi, mpenzi wangu ninayempenda kuliko kiumbe chochote huku duniani, Allen. Jamani, sio siri, nilianza maisha mapya ya kuwa mbali na Allen. Baada ya wiki mbili, Kurusani alikuja pale nyumbani akiongea na mimi. Tulikueleza ukawa mjeuri, huwezi kuonana tena na Allen hata ufanye nini. Na hata hivyo wewe mwenyewe uko hatarini, utaliwa nyama. Bye bye. Kurusani aliondoka katika hali ya mazingira ya kutatanisha ambayo siyoyaelewa. Kwa kweli pale ndipo hata yeye alipokosea kwa sababu ameniambia. Sikukubali kukaa kimya. Nilianza kuingia kwenye maombi. Nilishafundishwa maombi kweli kweli. Nimelelewa katika kanisa la Kiluteri. Ninaijua imani kweli kweli. Huku kukengeuka ni ukengeufu tu wa ujanani, lakini I know well about God and I know how power he is. Najua jinsi gani alivyo powerful. Kuanzia pale sasa alivyoondoka nilianza kufanya maombi. Nilijipa uwezo wa kufunga, nikafunga pale kuanzia siku ile. Sikula jioni ile, sikula kesho yake, mpaka usiku, mpaka siku ile ya tatu ndipo nilipoanza kula. Yaani nilikaa usiku ule, mchana uliokuja, usiku tena, na mchana ule jioni ndipo nilipoanza kunywa. Nilikuwa niko kwenye maombi deeply sana, kuvunja nguvu za majini. Wakati niko kwenye maombi nilisikia sauti ya mtu anayefyonza pembeni ya ukuta pale pale ambapo nilipokuwa nikisikia wakiongea. Pale pale. Hatimaye hizo sauti zilitoweka, sikusikia kitu kingine chochote. Nilidumu katika maombi sana, nilifanya maombi sana ili Mungu aweze kuniepusha na nguvu za majini zile zisije zikanidhuru. Niliomba sana na kumwombea sana mpenzi wangu. Niliomba sana nikimwombea mpenzi wangu Allen. Nilikuwa ninaomba na kunena na kukemea sana. Msikilizaji, Allen nilimkuta akija pale nyumbani tena. Siku ya tatu Allen alikuja pale nyumbani nikiwa bado naendelea na maombi. Sababu nilikuwa nikitoka hivi kidogo lazima nirudi. Nilikuwa naomba mpaka njiani mimi msikilizaji, nikimwombea Allen wangu. Kweli Allen alikuja pale nyumbani. Aliniambia, nikwambie kitu Aida. Kule wananieleza kwamba wewe unawatesa sana.
Wanasema kuna imani ambazo unazitumia umezisimamia zinawatesa. Na ndio maana wameamua sasa kuniruhusu mimi hata nitoke pale. Ndio maana nimeamua kuja huku kukusalimia wewe. Lakini wameniambia kuniruhusu mimi kutoka pale haimaanishi kwamba mimi hawana uwezo wa kunichukua, kwa sababu tayari kuna vitu vyangu wameshavichukua vimeviunganisha na miji yao ya kijini. Kwa hivyo mimi napaswa nirudi kule. Lakini wanasema uache kuwasumbua. Kama ukiendelea kuwasumbua basi wataniua mimi. Nilimwambia Allen hilo jambo haliwezekani, siwezi kuacha maombi. Najua wataniua hata mimi. Na hata wewe nakuombea usirudi kule. Msikilizaji, wakati naongea nilipiga magoti. Nilipopiga tu magoti ili nianze kuomba, ghafla nilishangaa Allen akitoweka pale ndani. Niliona kama wingu fulani lilikuja likamchukua pale. Kabla sijaanza kufanya maombi, Allen alitoweka pale ndani. Oh, Mungu wangu, nilipoanza kufanya maombi pale ndani nilivyokuwa naona lile kama wingu na harufu iliyokuwepo pale ilitoweka na kupotea, na Allen sikumuona wala sikuona mtu mwingine pale. Nilimaliza kuomba na nilikuta karatasi iko chini imeandikwa, maombi yako ndio ambayo yatakayoamua kwamba Allen awe hai au asiwe hai. Kama ukiendelea kufanya hayo maombi, Allen tutampoteza kabisa. Ukiacha maombi, Allen ataendelea kuwa hai na siku moja mtaonana. Msikilizaji, hapa sasa mimi nifanyeje? Nikiendelea kuomba Allen anauawa. Nikiacha kuomba Allen anaachwa. Nifanyeje? Niliwaza sana kwamba nikiacha, yani unajua ni shetani kwamba ananihadaa. Mimi nizuge, yani ananizuge kwamba mimi niache kwamba kuomba ili asimuue Allen. Lakini naogopa pia nikiacha kuomba atakuja kunidhuru mimi. Msikilizaji, niligeuza ile karatasi niliiona. Ilikuwa imeandikwa tena, Allen hutaonana na yeye tena. Kama unaamini katika maombi yako, fanya maombi uone kama Allen utamuona tena. Nilinamisha kichwa chini pale nikimlilia Mungu wa mbinguni. Niliwaza sana kwamba ni kitu gani hiki. Niliendelea kufanya maombi siku hadi siku, siku hadi siku. Ile karatasi kwanza ilipotea pale ndani. Sikujua ni nini kinaendelea. Niliendelea na biashara zangu nikiwa naendelea kusema watu wangu unajua mambo yote hayo yanaendelea, lakini hakuna watu ambao wafanyakazi wetu hawajui kinachoendelea. Hiyo ni vita ambayo tunaipigana wenyewe kiroho, lakini wafanyakazi hawajui, wao wanaona mambo ni kawaida tu. Hawajui kwamba niko kwenye msitu mkubwa sana wa vita ya kiroho. Sikupata kumuona Allen. Lakini Kursani kuna muda alikuwa ananitembelea, ananiambia sasa hivi natamba naye, alafu anatoweka. Sasa hivi natamba na Allen, mwanaume maridadi bora kabisa. Huwezi kukaa na vitu vizuri mimi nikakaa sina. He! Sauti zile nilikuwa nikiziona, nikigeuka namuona Kursani alafu anatoweka. Ilitokea zaidi ya mara 7 Kursani akiniringia kwamba yuko na Allen. Nilijiuliza hivi ni kitu gani hiki? Ina maana Allen kweli amekubali kukaa na jini na kuniacha mimi, anashindwa kufanya maombi Allen? Mbona na yeye ni mtoto wa Kikristo anayeelewa mambo ya kiroho? Anashindwaje kufanya maombi na kurudi kwangu? Nilijiuliza sana, sikupata jibu. Uliisha mwaka mzima na Kursani alianza kuacha tabia ya kuniona tena kuja kwangu. Allen sikupata kumuona tena. Nilipojaribu kuongea na wazazi wake, walisema huwa kule anaenda, kwao anaenda, lakini mimi kila ninapohitaji kuonana na yeye hatuonani. Ndoa yetu ilikuwa imekufa kifo cha mende. Hakuna ndoa ambayo iliendelea pale. Jini ilikuwa limenitapeli mpenzi wangu kwa sababu tu ya kupenda pesa. Kwa upande wa pesa mimi nilikuwa sina shida kwa kweli. Maisha yangu kwa upande wa pesa hata leo mambo yangu yako mazuri tu. Lakini shida yangu ni Allen. Nawezaje kumpata Allen? Kursan ameniibia mpenzi wangu. Nilipata fursa siku moja ya Allen kuonana naye. Tulionana mjini nikiwa niko kwenye gari. Alikuwa kwenye gari na yeye. Tulienda, mimi wakati naenda kwenye hoteli alikuja mpaka pale kwenye hoteli akapaki gari yake na mimi nilipokuwa nimepaki.
Aliniambia tu kweli Kursan amenichukua na Kursan ananijali sana. Sijui kama nitaweza kuja kuendelea kuishi na wewe tena. Kama ukiweza, nashauri uweze kuolewa. Hata hivyo ni bahati tu kuonana na wewe. Bye bye. Aliingia kwenye gari kabla sijamjibu na kutoweka. Allen aliondoka na gari yake spidi pale. Nilibaki nikiwa nimesimama nje ya gari yangu ambapo nilipokuwa nikijiuliza kwamba ni kitu gani hiki. Huyu ni Allen kweli au ni Kursan amevaa sura ya aina ile? Niliwaza, sikupata jibu. Niliendelea na shughuli zangu na mawazo yangu, sijabahatika kumuona Allen. Huu ni mwaka wa 13, simuoni Allen yuko wapi. Lakini nikiuliza wazazi wake wanasema huwa anaendaga nyumbani. Allen yuko mbali na mimi. Nimenyang'anywa mpenzi wangu na jini Kursan. Allen, kama kuna mahali popote ulipo, naomba unisamehe kama nimekukosea, na siku moja tuweze kukutana, kwa sababu bado nakupenda na kukuamini kwamba wewe ndio mpenzi wangu. Nimeshindwa kuingia katika ndoa kwa sababu nakupenda wewe peke yako. Nimeshindwa kabisa kuishi bila wewe. I love you so much, Allen. Naomba siku moja ufanye utaratibu tukutane, ufunguliwe katika vifungo ambavyo ulivyofungwa, tuendelee kuwa pamoja Allen. I love you so much. Kama unasikia sauti yangu Allen, njoo tuendelee kuwa pamoja wapenzi, bado nakusubiri wewe. Allen, moyo wangu bado unakuhitaji. Naomba uipatikane fursa ya kuwa na wewe tena Allen. Ikikupendeza toroka uje, mimi nakupenda bado. Ninalaani jini Kursan lililomchukua mpenzi wangu, hata kama mimi nilipenda pesa pia. Mpenzi wangu alinishauri kweli kwamba mimi niachane na yule jini, nisichukue pesa zao ili asije akaleta matatizo katika ndoa yetu, katika mapenzi yetu, lakini nilimshawishi kwamba napenda ile pesa na kweli nilichukua, imeingia matatizoni. Lilaaniwe jini Kursan. Abarikiwe sana mpenzi wangu Allen, na siku moja aje tuonane, tuishi na yeye tena. Niko tayari hata akija leo tukafunge ndoa yetu ambayo ilikufa miaka mingi iliyopita. I love you Allen. Mungu akubariki sana. Siku moja tukutane. Msikilizaji, nisaidie kuomba siku moja niweze kuonana na Allen. Nampenda sana Allen, nahitaji bado tukutane, tuendelee kufunga ndoa yetu. Sijakata tamaa, nampenda bado Allen. Nilinyang'anywa mpenzi wangu, lakini bado nampenda bado. Majini yenye tamaa. Sina la kuongea tena, mingoja ninyamaze hapo. Bye bye.
Naam, msikilizaji wa makala simulizi, hiyo ni sehemu ya mwisho kabisa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Jinsi ambavyo nilivyonyang'anywa mpenzi wangu na jini, majini yenye tamaa. Ndio mwisho wa simulizi yetu hii. Toa comment yako hapo. Bye bye. Tukutane katika simulizi zingine ambazo zinaendelea. Kuna moja inakuja. Hiyo ina utamu, jiandaeni bwana, ina utamu ndani yake. Bye bye. Tukutane katika sehemu inayofuata. Naam, ni sehemu ya simulizi nyingine.